Tumetoka zama za kiza, tumekuja kuingia zama ya awamu ya sita. Awamu ya sita mama alipoanza kaanza nani? Rais na R4, si ndio? Hata leo tulikuwa na mkuu wa mkoa akatuambia hivyo hivyo, naendeleza falsafa ya mama ya R4. R4 maana yake ni nini? Reform, sijui resilience, reconciliation, si ndio? Au sio? Sasa leo inakuwaje mtu kudai R moja katika hizo nne za rais ikawa ni kosa la jinai? Eti ndugu zangu, maana ikaja na nne, si ndio? Kuna wengine wanasema sasa nataka reform, mmekuwa kudai moja katika hizo ambazo wewe mwenyewe ndio ulioanza nazo, linakuwaje kosa la jinai? Ni kwa sababu hakukuwa na dhati, haipo hiyo. Kwa hivyo hilo tusilitegemee, twende wanapokwenda, twende tuka ndio tulivyoiona sisi kwamba twende tushiriki tukiwa tunapambana na tupambane tukiwa tunashiriki. Tumetoka zama za kiza, tumekuja kuingia zama ya awamu ya sita. Awamu ya sita mama alipoanza kaanza nani? Rais na R4, si ndio? Hata leo tulikuwa na mkuu wa mkoa akatuambia hivyo hivyo, naendeleza falsafa ya mama ya R4. R4 maana yake ni nini? Reform, sijui resilience, reconciliation, si ndio? Au sio? Sasa leo inakuwaje mtu kudai R moja katika hizo nne za rais ikawa ni kosa la jinai? Eti ndugu zangu, maana ikaja na nne, si ndio? Kuna wengine wanasema sasa nataka reform, mmekuwa kudai moja katika hizo ambazo wewe mwenyewe ndio ulioanza nazo, linakuwaje kosa la jinai? Ni kwa sababu hakukuwa na dhati, haipo hiyo. Kwa hivyo hilo tusilitegemee, twende wanapokwenda, twende tuka ndio tulivyoiona sisi kwamba twende tushiriki tukiwa tunapambana na tupambane tukiwa tunashiriki. Tumetoka zama za kiza, tumekuja kuingia zama ya awamu ya sita. Awamu ya sita mama alipoanza kaanza nani? Rais na R4, si ndio? Hata leo tulikuwa na mkuu wa mkoa akatuambia hivyo hivyo, naendeleza falsafa ya mama ya R4. R4 maana yake ni nini? Reform, sijui resilience, reconciliation, si ndio? Au sio? Sasa leo inakuwaje mtu kudai R moja katika hizo nne za rais ikawa ni kosa la jinai? Eti ndugu zangu, maana ikaja na nne, si ndio? Kuna wengine wanasema sasa nataka reform, mmekuwa kudai moja katika hizo ambazo wewe mwenyewe ndio ulioanza nazo, linakuwaje kosa la jinai? Ni kwa sababu hakukuwa na dhati, haipo hiyo. Kwa hivyo hilo tusilitegemee, twende wanapokwenda, twende tuka ndio tulivyoiona sisi kwamba twende tushiriki tukiwa tunapambana na tupambane tukiwa tunashiriki. Tumetoka zama za kiza, tumekuja kuingia zama ya awamu ya sita. Awamu ya sita mama alipoanza kaanza nani? Rais na R4, si ndio? Hata leo tulikuwa na mkuu wa mkoa akatuambia hivyo hivyo, naendeleza falsafa ya mama ya R4. R4 maana yake ni nini? Reform, sijui resilience, reconciliation, si ndio? Au sio? Sasa leo inakuwaje mtu kudai R moja katika hizo nne za rais ikawa ni kosa la jinai? Eti ndugu zangu, maana ikaja na nne, si ndio? Kuna wengine wanasema sasa nataka reform, mmekuwa kudai moja katika hizo ambazo wewe mwenyewe ndio ulioanza nazo, linakuwaje kosa la jinai? Ni kwa sababu hakukuwa na dhati, Haipo hiyo. Kwa hivyo hilo tusilitegemee, twende wanapokwenda, twende tuka ndio tulivyoiona sisi kwamba twende tushiriki tukiwa tunapambana na tupambane tukiwa tunashiriki. Tumetoka zama za kiza, tumekuja kuingia zama ya awamu ya sita. Awamu ya sita mama alipoanza kaanza nani? Rais na R4, si ndio? Hata leo tulikuwa na mkuu wa mkoa akatuambia hivyo hivyo, naendeleza falsafa ya mama ya R4. R4 maana yake ni nini? Reform, sijui resilience, reconciliation, si ndio? Au sio? Sasa leo inakuwaje mtu kudai R moja katika hizo nne za rais ikawa ni kosa la jinai? Eti ndugu zangu, maana ikaja na nne, si ndio? Kuna wengine wanasema sasa nataka reform, imekuwa kudai moja katika hizo ambazo wewe mwenyewe ndio ulioanza nazo, linakuwaje kosa la jinai? Ni kwa sababu hakukuwa na dhati, haipo hiyo. Kwa hivyo hilo tusilitegemee, twende wanapokwenda, twende tuka ndio tulivyoiona sisi kwamba twende tushiriki tukiwa tunapambana na tupambane tukiwa tunashiriki. Tumetoka zama za kiza, tumekuja kuingia zama ya awamu ya sita. Awamu ya sita mama alipoanza kaanza nani? Rais na R4, si ndio? Hata leo tulikuwa na mkuu wa mkoa akatuambia hivyo hivyo, naendeleza falsafa ya mama ya R4. R4 maana yake ni nini? Reform, sijui resilience, reconciliation, si ndio? Au sio? Sasa leo inakuwaje mtu kudai R moja katika hizo nne za rais ikawa ni kosa la jinai? Eti ndugu zangu, maana ikaja na nne, si ndio? Kuna wengine wanasema sasa nataka reform, imekuwa kudai moja katika hizo ambazo wewe mwenyewe ndio ulioanza nazo, linakuwaje kosa la jinai? Ni kwa sababu hakukuwa na dhati, haipo hiyo. Kwa hivyo hilo tusilitegemee, twende wanapokwenda, twende tuka ndio tulivyoiona sisi kwamba twende tushiriki tukiwa tunapambana na tupambane tukiwa tunashiriki.